Usipoteze nguvu zako kwenye vitu hivi vinne. Ni matumaini yangu ungependa kujifunza vitu vinne ambavyo haupaswi kabisa kupoteza nguvu zako. Kabla hatujaangalia vitu hivi vinne ambavyo haupaswi kabisa kupoteza nguvu zako, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Hautajutia kutufuatilia kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Ifuatayo ni vitu vinne ambavyo haupaswi kabisa kupoteza nguvu zako. Jambo la kwanza, usipoteze nguvu zako kwa watu wasiokuunga mkono. Hili ni jambo la msingi kabisa. Unapaswa usipoteze nguvu zako kwa watu ambao hawakuungi mkono, watu ambao wanakupinga na kukukosoa. Unapaswa usipoteze nguvu zako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipoteza nguvu zao kwa watu ambao wanawapinga na watu ambao hawaungi mkono. Unapaswa kutambua ya kuwa hautakiwi kupoteza nguvu zako kwa watu wasiokuunga mkono. Wale watu ambao wanakupinga haupaswi kabisa kupoteza nguvu zako. Kitu cha pili ambacho hautakiwi kabisa kupoteza nguvu zako, usipoteze nguvu zako kwa kile ambacho wengine wanafikiria juu yako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanapoteza nguvu zao kwa vile vitu ambavyo wengine wanafikiria juu yako. Unapaswa ujifunze kusonga mbele. Haijalishi ni mambo mangapi ambayo watu wanafikiria juu yako, kwa sababu unapaswa kutambua wapo watu ambao wanafikiria vizuri juu yako, lakini pia wapo watu ambao wanafikiria vibaya juu yako. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya jambo zuri, lakini watu wakakufikiria kwa ubaya. Kwa hiyo usipoteze nguvu zako kwa kile ambacho wengine wanafikiria juu yako. Jifunze kusonga mbele. Acha kupoteza muda wako kwa kuanza kufikiria ni mambo mangapi ambayo watu wanafikiria kuhusiana na wewe. Jambo la tatu ambalo hautakiwi kabisa kupoteza nguvu zako, usipoteze nguvu zako kwa kumvutia mtu ambaye hapendezwi na wewe. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipoteza nguvu zao kwa sababu ya kuwavutia watu ambao hawapendezwi na wao. Kwa hiyo hakikisha usipoteze nguvu zako kwa kuwavutia watu ambaye hawapendezwi na wewe. Unatakiwa utambue kuna watu hata ukiwafanyia mazuri kiasi gani hawawezi kabisa kupendezwa na wewe, na hii isikuumize. Unapaswa kutambua ya kuwa haupaswi kupoteza nguvu zako kwa kuwavutia watu ambao hawapendezwi na wewe. Jambo la nne ambalo hautakiwi kupoteza kabisa nguvu zako, usipoteze nguvu zako katika kutatua matatizo ambayo si yako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipoteza nguvu zao kwa kutatua matatizo ambayo siyo ya kwao. Hili ni jambo la msingi kabisa. Haupaswi kupoteza nguvu zako kwa kutatua matatizo ambayo si yako. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante, tukutane wakati ujao.